Mimi wanataga Ozaman Kwedo kwenye WATV. Behind camera nipo na Deki Nipoteza Haji, na siku ya leo bwana, kwenye exclusive interview nipo naye Teddy kama Teddy, so tunapiga naye mastori mengi sana siku ya leo. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Hivi tofauti na jina Teddy, kuna jina gani lingine ambalo unajua inajulikana sana?
Huwa ni Rodrigo Ashinda na huwage sio Teddy na ni Dedi.
Is Daddy.
Ilikuwaga ni Daddy, sasa ikabadilisha kawa Dedi.
Daddy is Daddy. Daddy wa nini?
Yaani mimi ndo abukia wa mzee wangu. Kwa jina la mzee ndo la kwangu.
Thanks sana, shukran sana. Da, mwanangu, jana uliwika sana, afu hongera kwenye mechi ile ya jana, au sio?
Asante.
And God akubless sana kwa kitu ambacho ulifanya jana.
Inshallah.
Because of mashabiki walifurahi sana. Nafikiri hadi za juu ulipata nyingi sana, au sio?
Ah, kawaida.
Yes, thanks sana mtazamaji wa WATV. Siku leo ni mastori mengi sana. Baki hapo hapo kwenye mjengo mkubwa sana wa WA. So mwanangu, sisi tuna kitu tunataka tuongee zaidi sana. Yes, afu ni kuhusiana na story yako ya mpira. Lini ulianza kucheza mpira na ulijua una kipaji cha mpira ni toka mwaka gani?
Kwa mwaka hapo sisi nikakumbuka kwa sababu mpira nianza kuicheza bado ni mdogo sana, ni kipindi niko primary.
Ulianza NCT nilikuonaga huko.
Ya kabla sijakutana na NCT nilianza ku timu ya chini kidogo ya NCT. Timu ya vijana vijana ya mtaani tu. Baada ya hapo ndo tukaingia NCT.
Okay. Ndio ukaenda Feba hapo.
Baada ya kutoka NCT nikaingia Makombora.
Kombora, yes.
Baada ya kutoka Makombora ndo nikaingia D.
Hivi mwanangu, wanaosemaga eti pombe, mchezaji anatumia pombe huwa zaidi sana, yani goals au mpira kuendelea, yani pombe ni, yani ni chanzo cha mpira kustop, kwako wewe inakaaje? Yani anayekunywa pombe ana kipaji, lakini akiendelea kunywa pombe kipaji kinashuka sana. Je, kina uhakika ndani yake?
Kwanza inategemeana kwa sababu pombe niseme ni starehe ya mtu mwingine. Kama wewe ni starehe yako ni pombe, basi ukiwa unakunywa huwezi ukasahau muda wa mazoezi. Kwa hiyo mazoezi ni kila kitu. Unaweza kuwa unagusa pombe lakini ukijumuika kimazoezi, yani unakuwa unaondoa ule udhaifu inakuwa inasaidia.
Hivi kuna muda labda unawahi kupiga gym? Maana wasemaga eti jamaa Teddy uwanjani wana nguvu sana, yani kwenye mikiki mikiki jamaa anaweza. So kwako vipi, wewe unatumia hata gym au tu ni nguvu za mwili mambo kama nayo?
Nguvu za mwili huwa zinasaidia lakini huwa nagusa kidogo kidogo, sio sana. Huwa nikigusa nastua tu ni ile mishipa naistua naiweka vizuri kwa sababu imara.
Lakini unajua kutumia pombe, lakini why?
Hapana. Sifikiriagi.
Maana ndo starehe za vijana siku hizi wengi, yani without drinking au ni kitu fulani yani. Kwako inakaaje rafiki yangu?
Kwangu mimi ni ngumu sana.
Kweli. Maana unasemaga eti kama utumii pombe yani hata bonus zile za wachezaji haupati. Hiyo ni kweli wanasemaga hivyo. Vipi kwako?
Hapana, huwa sio kweli kwa sababu huwa ni vitengo. Kama unatumiaga kinywaji cha kulewesha alcoholic, huwa tunagawa.
Lakini uliwahi kusoma?
Yani niliwahi kusoma.
Yes, ni high school tu au ulienda hadi college au university mambo kama nayo?
Sijawahi kufika huko. Nilimaliza tu shule hapa hapa kwetu kambini. Mpaka darasa la 6 ile sixième humanité. Nikawa nimemaliza, nikawa nimepata diploma. Ndio sasa hivi bado tupo tu hapa.
Thanks sana rafiki yangu, lakini soon as possible tunaona derby hiyo hapo. Jeshi Bilombe na D1 Umoja. Kwako inakaaje kwanza rafiki yangu?
Binafsi itakuwa ni game nzuri sana kwa sababu nafikiri hata watani wetu pia walikuwa wanatutafuta sana. Na kwa hii round wametupata, nafikiri watajipanga vizuri na sisi tumejipanga na tumejiandaa.
Lakini ile jana bwana, kipindi natoka mpirani, kuna majamaa alisema eti da D1 katikati na mbele wapo vizuri, lakini nyuma da show ni kali sana. Kwako inakaaje? Yani kidogo nyuma inafeli sana, mabeki wanafeli. So kwako inakaaje?
Kuhusu hilo swala, familia kama familia wanakuwa na siri yake ndani yake. Kwa hiyo natambua na hiyo ni siri ya familia, kwa hiyo siwezi nikaongea madhaifu ya familia.
Na inajulikana sana. So mashabiki wale walichokuwa wakiongea ni ukweli, kina uhakika au?
Inategemeana, inaweza ikawa ni kweli au sio kweli, kwa sababu panapofanyika makosa ndo panaporekebishiwa.
So toka 2000 nafikiri sijakosea ilikuwa ni 2021 hivi ndo mlichukua kombe Nafikiri kama ilikuwa ni misimu miwili hivi. Till now hamjachukua tena. Tatizo ni nini?
Matatizo ni mengi sana ndugu yangu. Kwa mpaka inafikia hatua ya timu kuchukua kombe kambini, inakuwa pilika pilika. Kwa sababu kila timu huwa inahitaji sana kuchukua ubingwa na upinzani unakuwa ni mwingi sana. Kwa hiyo
Yes, kwa sasa hivi mwanangu kwenye hiyo game, maana tumetoka kuongea na Jean Kaula amesema eti yani by hook by crook ni lazima D1 ilale chini because of anakumbuka msimu uliopita ulimpiga kichapo kikubwa sana. So kwa sasa anasema by hook by crook anachukua, heshima ni ile ile. So kwako kama vile nahodha wa timu yako ya D1 Umoja, hiyo imekaaje?
ya hapo niseme hamna mtu ambaye anatoka nyumbani akasema tu kwamba anaenda shambani kulima afu akaishia njiani. Hapana. Kwa lazima aweke tumaini kwa sababu anatoka nyumbani anajua anaenda kushinda. Kwa hiyo na mimi natoka nyumbani naenda kushinda. Kwa hiyo tutapinzana. Kwa hiyo dakika 90 zitaruhusu matokeo yetu.
Hivi ni kwa nini lakini nafikiri toka waanze kucheza kwenye timu ya D1 na hii ndo dabi ya tatu au si au ya nne kama sijakosea,
Ya, hii itakuwa ni ya 4, lakini kwangu mimi nahesabu ni ya 5.
ni ya tano. Lakini toka waanze kucheza hamjawahi kufungana kwenye dakika 90, ni kwenye mapenalty tu. Why? Hiyo inakaaje lakini?
Niseme tushawahi kufungana, sema hatujawahi kutoka na ushindi katika dakika 90.
Yes, mambo kama ndio maana nimesema hivyo.
Kwa sababu maandalizi huwa ni makubwa ndugu yangu, na hiyo huwa ni game ya tafu sana.
Yes.
Kwa ila natarajia raundi hii lazima dakika 90 zitaruhusu.
Katikati bwana pale kuna viungo viwili, kuna Sadiki na Rigo. Ni majamaa ambao walicheza vizuri sana ile jana. So nafikiri kama sijakosea assist ya jana uliofunga goli, nani alikupatia ile assist? Alikuwa ni Rigo au?
Ya, alikuwa ni Rico Bell.
Yes, jamaa anajua kutupa sana. So inakaje unavyoona Sadiki, Rigo, kwako kuna kupatia matumaini gani sana kwenye game ya J4?
Ya, mimi kwa upande wangu na hao viungo wangu nawakubali sana na waamini.
Yes.
Kwa naamini hata muda wote ule lazima tu open space itapatikana.
Lakini niwahi kusikia tetesi kwamba kuna huyu jamaa nani Teddy vinywaji achukuage, lakini kwenye masuala ya mademu jamaa yupo vizuri sana. So hiyo ina ukweli. Na ndio maana jamaa yani hajawahi kuchukua mwanamke, yani ana shemeji ndani, lakini mambo kama na hayo ya digi digi jamaa anaweza sana. Kwako inakaaje? Ina ukweli kweli?
Lazima maneno lazima yasemwe. Kwa sababu gani? Wananichukulia mimi, wanaangalia kwanza ni nafasi gani nilionayo mimi sasa hivi. Alafu lazima maneno yaongeleke sana. Na ukizingatia, ya mimi ni mtu mkubwa ukizingatia. Na kuchukua jiko ni jukumu la mtu na ni maamuzi yake binafsi. Kwa hiyo siwezi nikakurupuka kuchukua jiko kwa sababu bado na mipango yangu ambayo nataka nikamilishe. Then nitafuata hiyo hatua itafuatia.
Hivi ukiwa mtaani tu unasikia mashabiki wanasema D1 bila Teddy, Dedi, sorry, bila Dedi hakuna timu hapo. Kwako inakaje lakini?
Kwa upande wangu sio kweli kwa sababu timu ni ya mashabiki na timu ina uongozi wake. Hata nikiwa mimi sipo, wengine wapo wata replace ile nafasi. Nafikiri watafight tu.
Yes bwana, kama anavyojua, kama sijakosea, jana Sadiki alicheza kama namba 10 au sio?
Sadiki alikuwa anacheza namba 8.
Yeah, namba 8. So hivi unavyonaga Sadiki na Jean Kaula, ni swali la uzushi, lakini unayemkubali sana kwa ni Bright, yes, ni nani according to you?
Wote ni wazuri, wote ni wazuri. Lakini wanazidiana nafasi.
Yes, kama nani sasa hapo unayemkubali huyu ndo Bright than mtu fulani? Yeah.
Jean Kaula ni mzuri. Sadiki ni mzuri, lakini kwa ninavyoona mimi kwa tofauti wao, Sadiki ni mzuri, anapunguza na open space za pesi za mwisho ana uwezo wa kuziweka, lakini Jean Kaula ana uwezo wa kupunguza, lakini ana uwezo wa kuweka open space za mwisho.
Yes, vizuri sana. Bwana, tunavyoona kocha yupo vizuri sana wa D1 Umoja, au sio?
Ya, kwa upande wangu mimi iko vizuri.
Lakini kwenye mechi ile ya nyie na Mana Kali kidogo alitaka kuyumba, au sio? Kwani haujaliona kweli?
Aliyumba ndio. Unajua mtu akipoteza mchezo lazima aonekane ameyumba.
Yes.
Lakini akiwa amewina hawezi akaonekana eti ameyumba.
Ila jana bwana kikosi kidogo ilikuwa vizuri sana. Maana yote aliona game ya jana, game ilikuwa vizuri sana. But ya siku ile kidogo iliyumba.
Ila Manakali. Ila Manakali bwana wale majamaa wanasema niwape pongezi sana kwa sababu mimi mwenyewe huwa nawatafuta sana, lakini siku ile haikuwezekana.
Yes.
Tukawa tumealishwa tena kama kawaida. Na ikabidi tukubali matokeo kwa sababu ndio ishatokea.
Lakini D1, mchezo wa D1 na wa Jeshi Bilombe kidogo kwenye makundi wa kama unaenda nendana hivi, maana wao mnachoka choka, mpo lazy lazy, lakini kwenye mtoano hivi ndo mnawaka. So huwa ni kitu gani ambao huwa ni mbinu zipi ambao huwa mnachukua na cause of what mnakuwaga mko hivi kwenye makundi
Binafsi sisi nikajua kwa sababu hiyo inakuwa ni ustafu sasa ya ufundi ya walimu na kamati. Kuhusu hilo swala sisi nikajua kabisa.
hivi? Kwenye ligi hii huwa na bao ngapi ambao ushaingiza?
Ligi hapa na mbili.
Mbili.
Yeah.
Fizira na D1.
Ilikuwa ni Fizi, goli la kwanza ilikuwa ni Fizira na Diwani, la pili ndio ile ya jana sisi na Betro.
Okay, hivi toka uanze kucheza mpira, yes, idadi ya magoli ambayo ushawahi kuingiza, maana nafikiri kila mchezaji huwa anaandika goli zake, yes, cause of ingia kwenye historia, au sio? So una goli ngapi?
Kihistoria hapo inategemeana, maana sio kila mtu ambaye huwa anaweka afu akaandika sehemu. Binafsi sina idadi kabisa.
Unavyoona
Ni goli ni nyingi, sina idadi.
vizuri sana. So nafikiri ulicheza na nani, na jamaa fulani hivi namba 7 ashakuwa Marekani wa D1, alikuwa anaitwa nani tena?
Peter Seranto.
Yes, Peter Seranto. Kulikuwa ulinganishi kati ya Peter Seranto na Bonere. Yes, namba 7 kwa namba 10, au sio?
Yeah.
Lakini ulivyokuwa ukiona kabisa alikuwa bright naye, bright sana. Then fulani alikuwa ni nani?
Wote walikuwa ni wazuri kulingana na nafasi zao ambazo zilivyo.
Jumanne ambayo itapigwa wapi? Kule nani ele ya tatu. Hiyo game la mashabiki wengi sana huwa wanapagawa na huwa wana panic sana. So ili kuwatuliza mashabiki, nawe kama vile nahodha wa timu ungewaambia kitu fulani cha kuwapatia motisha watu wa D1 Umoja.
Binafsi niseme wao wajiandae tu. Nafikiri mchezo wa Jumanne itakuwa ni mchezo mzuri. Kadri wanapozidi kuwa na ule motisha na sisi kidogo wanatupatia nguvu za kuendelea kupambana. Na ukizingatia ni dabi ambayo inaheshimika na ni kubwa sana. Waje tu kwa wingi, nafikiri utarudi na furaha. Yeah.
Toka nani aondoke nani, kipa yule ndo nani yupo Australia, Emmanuel, yes.
Emmanuel Jam.
Kidogo mmeyumba kwenye masuala nzima ya goalkeeper, inakaje marafiki yangu?
Sema tu pengine niseme ni benchi la makocha kipengine niseme hivyo, kwa sababu kama ni magolikipa tunao wazuri tu.
Lakini wanasemaga kuwa D1 na yenyewe huwa nampenda goalkeeper kipindi cha mikwaju, yani mapenalty. Yes. Kwa nakaje? Na wewe kama vile naoza. So na wewe unamkubali goalkeeper kipindi cha mapenalty au?
Mimi golikipa wangu namwamini muda wote ule. Dakika 90 hata kwenye ni swala la matuta, kwa sababu swala la matuta ni swala la bahati nasibu. Kwa hiyo pale sasa inakuwa sasa itakavyotokea inaliwe tu hivyo, lakini sio kwamba la dakika 90. La dakika 90 inakuwa ni tofauti sana na hatua mapenalti. Yeah.
Kwani wewe Mkristo?
Yeah, mimi Mkristo.
Kanisa gani?
Neo Apostolic.
Oh, thanks sana. Ushawahi kuimba kwaya au?
Kidogo.
Kidogo sio sana. Vizuri sana. So neno la mwisho kwenye mashabiki wa WATV na pamoja na mashabiki wa D1.
Sasa mimi kwa upande wangu kwa mashabiki wa hiyo WT niseme hongereni sana kwa huu mchakato. Kwanza niwapongeze kwa kuwatembelea wachezaji, hivi ni vizuri kwa sababu mnaonyesha ni kitu ambacho ni umoja. Na muwe na mshikamano kama na huu, nafikiri tutasapotiana kwa kila njia ambayo itawezekana. Na upande wa mashabiki wetu wa D1 popote walipo, basi wasikilize hii verse, tuko pamoja, nafikiri hatutadondoshana.
Ila kabla sijamaliza kipindi, wanasema kuwa Toka ile jana ulivyofunga goli wakasema, "Ah, jamaa mbona hajawahi kufurahia goli? Yupo yani slow slow sana. Why? Kwa nini vile? Jamaa huwa ni mkimya sana even."
Inategemeana kwa sababu mimi kipindi bado kipindi nakomaa komaa mimi nilikuwa niko hivi hivi tu kwa sababu mpole mpole, kimya mkimya, na unajua goli ni ishara ya furaha, ndio natambua. Na timu ambayo nilicheza nayo ni wale ni ndugu zangu. Kuna muda watu tunakutana sehemu, tukitoka ndondo tu watu tunakutana. Kwa hiyo sikutaka sana kushabikia vingi kwa sababu nisije nikawaumiza, kwa sababu ni ndugu zangu, si unajua.
Ila wanasemaga uwanjani no ndugu. Kwa ukaona
Mimi naonaga wana hapana, sio kweli. Ni vitu vya mapito vyote. Tacheza vitapita. Baada ya game tunakutana sasa, kelele za nini bwana?
Ulikuja kuona after mechi usije ukaita lawama mkishakutana.
Yeah.
Vizuri sana mtazamaji wa WATV, mimi ni wako Wozaman Kwedo. So don't forget subscribe, like and comment. Ciao.